Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ndugu zangu, leo tena tuko katika mwendelezo wa darsa ya mustalahul hadithi katika kitabu kinachoitwa Taisiru Mustalahil Hadith, na leo tutaitupia macho as-sahihu li ghairihi. Ni hadithi hiyo ambayo ina daraja ya as-sahihu li ghairihi. Taarifu, kielelezo chake, as-sahihu li ghairihi huwa al-hasanu li dhatihi, ndiyo ile hadithi inayofahamika kama al-hasanu li dhatihi. Idha ruwiya min tariqin akhar mithluhu, pindi inapopokewa kutokana na njia nyingine ya mfano wake, au aqwa minhu, au ikawa ile njia nyingine ina nguvu kuliko ile njia nyingine, ndio inaitwa asahihu lighairihi. Wasummiya sahihan lighairihi, na imeitwa hadithi kuwa ni sahihu lighairihi, lianna sihata, kwa kuwa ule usahihi lam taati min dhati sanad, haukuja kwenye sanadi hiyo hiyo, wa innama jaati min dhimami ghairihi lahu, na hakika si vinginevyo usahihi umekuja kutokana na kujichanganya na riwaya nyingine pamoja na hiyo riwaya ambayo tunaisema ni as-sahihu li ghairihi. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba as-sahihu li ghairihi huwa al-hasanu li dhatihi, nayo ni ile hadithi ambayo ni al-hasanu li dhatihi idha ruwiya min tariqin akhar, pindi inapopokelewa kutokana na njia nyingine, mithluhu, ikapokelewa mfano wake vile vile, au aqwa minhu, au ile njia nyingine ikawa na nguvu zaidi kuliko ile njia nyingine. Tutazame martabatu, daraja yake, daraja ya as-sahihu li ghairihi. Huwa a'la martabati min al-hasani li dhatihi, nayo ni ile hadithi ambayo ina daraja ya juu zaidi kuliko daraja ya al-hasanu li dhatihi. Waduna sahihu li dhatihi, na iko chini ya hadithi ambayo ni as-sahihu li dhatihi, iko juu kidaraja ya hasanu li dhatihi na iko chini kidaraja ya sahihu li dhatihi. Mithaluhu, mfano wake hadithi hiyo, hadithu Muhammad ibn Amru ibn Abi Salama an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, laula an ashuqa ala ummati, lao isingekuwa kuwaonea huruma umati wangu, la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, ningewaamrisha kupiga mswaki wakati wa kila swala. Akhrajahu Tirmidhi, wa hadithi hii ameikhariji Imamu Tirmidhi fi kitabi Tahara, katika kitabu cha Tahara. Wa akhrajahu Shaykhani, na wakaitoa mashekhe wawili, min tariqi Abi Zanadi, kutokana na njia ya Abi Zanadi, anil A'raji, kutoka kwa A'raji, an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira. Qala Ibn Salah, amesema Ibn Salah juu ya hii hadithi tuloisoma. Kasema nini? Kasema fa Muhammad ibn Amru ibn Alqama, huyu Muhammad ibn Amr ibn Alqama minal mashhurina bisidqi wasiyana, ni miongoni mwa wanawachuoni ambao ni mashuhuri waliotangaa kwa ukweli na kwa kuhifadhi na kwa kujihifadhi. Lakinahu lam yakun min ahli al-itqan, lakini pamoja na hivyo yeye hakuwa miongoni mwa watu wenye kufanya vizuri. Hatta dhaafahu ba'dhuhum, mpaka wakamdhoofisha baadhi yao, min jihati sui hifdhihi, kutokana na ule upande wa hifadhi yake mbaya, hifadhi yake haikuwa nzuri. Wawathaqahu ba'dhuhum, na wakampa thika baadhi yao, lisidqihi wa jalalatihi, kwa ukweli wake na ule ukubwa wake wa ilmu, wakampa thika. Fahadithuhu min hadhihi aljihati hasan, basi hadithi yake kutokana na upande huu inayo daraja ya hasan. Falamma ndhamma ila dhalika, pindi ilipojichanganya na hadithi hiyo na sanadi hiyo, kaunuhu, kuwa kwake, ruwiya min aujuhin akhar, kwamba imepokewa kutokana na njia nyingine.
Falamma ndhamma ila dhalika, pindi ilipojichanganya na hilo hilo. Jambo gani? Kaunuhu ruwiya min aujuhin akhar, kuwa kwake imepokelewa kutokana na njia nyingine. Zala bidhalika ma kunna nakhshahu alaihi, yakaondoka hayo ambayo tulikuwa tukiyachelea juu yake. Min jihati sui hifdhihi, kutokana na ule upande wa hifadhi yake kuwa mbovu, ikaondoka kwa sababu imepokelewa kwa njia nyingine. Wanjubira bihi dhalika naqsul yasiri, na ukapewa nguvu ule upande wenye mapungufu machache. Fasaha hadha alisnad, ikaswihi sanadi hii. Waltuhika bidarajati sahihi, na ikaambatanishwa na daraja ya sahihi. Basi leo tumeiona as-sahihu lighairihi. Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia, tutakuja kuitazama pia alhasanu lighairihi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tawfiqi, innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.